Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nami nataka niwaombee kila haja ya moyo, wataka kazi, wataka mtaji.
And I want to pray for every heart desire. You want capital to do business?
Amen.
Amen.
Muondoke hapa mmebarikiwa kazi zenu, biashara zenu.
That you live here having been blessed in your work.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wenu wasio na kazi, Mungu awape kazi.
Your children who have no employment, that they may give employment.
Na ninyi vijana na wasichana, ninyi mliovaa makofia ya degree na college, msingoje kuajiriwa maofisini.
And you girls and boys who wore capes of degrees and colleges, yet are going to be employed in offices, do business.
Fanyeni biashara. Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo kazi ya kuandikwa ingoje ukifanya biashara.
That work of being employed is nothing. Do business.
Haleluya.
Hallelujah.
Fanyeni biashara.
You do business.
Una degree lakini unafanya uhoka.
You have a degree, but then again you are a hawker.
Amen.
Amen.
Kesho utajiona umekuwa wholesaler.
Tomorrow you find yourself having become a wholesaler.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana pesa inakuja si kwa sababu ya kukaa ofisini peke yake.
Because money is coming, not because you are seated in the office.
Amen.
Amen.
Kwani pesa ina jina, hii ni ya hoka na hii ni ya degree.
Is money termed, this one is for the hawkers and this one for the degree holders.
Ninyi mwakaa tu nyumbani na ngoja kazi ya kuandikwa.
You are just sitting at home waiting to be employed.
Na maona hata Kenya inahubiri hii.
And you are seeing how Kenya is today.
Hata masomo yamebadilika sasa.
Even the education is now changed.
Inaitwa CBC.
It is called CBC.
Maana kutoka kule chini aonekane talent yake ni nini.
The child from the beginning, that we have to identify the talent that he has.
Kuonyesha kazi za kuandikwa zimeisha.
Because we have no employment to give you.
Hata maroboti watajenga kanisa.
Even robots are going to build the church.
Ukienda huko Japan huko ni maroboti inaokota matofali na kuweka moto.
If you go to Japan, they are just robots which are building, putting up buildings.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Fanya biashara, wacha kukaa nyumbani.
You do business.
Wacha kukaa nyumbani.
Do not stay at home.
Nani atakuuliza una certificate gani na uko sokoni wauza tomato na viazi
Then who will ask you, what certificate do you have? And you are at the market selling potatoes and tomatoes.
na unaongea uzungu wa good morning.
And you are speaking your English there. Good morning.
How are you madam?
How are you, madam?
10 shillings, 20, very cheap.
Oh, 10 shillings, 20 shillings. Oh, very cheap.
Welcome.
Oh, welcome.
Amen.
Amen.
Degree yako unauza tomato.
You have your degree, but then you are selling tomatoes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikifika jioni una elifu huku, una elifu huku.
In the evening, you have 1,000 this side and 1,000 this side.
Ndio mtaona pepo anakupa kupumbaa.
That's why the devil will make you to be foolish.
Oh, mwanangu amepumbaa.
Oh, my son is become stupid because you are looking things that speedify you.
Maana washinda kuangalia maneno ya kupumbaza. Naamini umeyakataa leo.
And I believe you have refused them today.
Umepokea Yesu.
You have received Jesus.
Utaona hata wazee ni
You find even old men swiping, swiping.
hata kusoma Biblia hakuna ni.
They're not even reading the Bible.
Yaangaliwayo si ya kuokoa.
Oh, whatever you are watching there is not of salvation.
Ni ya watu miguu juu
There are people who are naked
na midomo wamepaka rangi na kutingisha viuno.
and they have painted their mouth, lipsticks, and they're shaking their waist.
Ndio shetani amewapa dunia kupendeza na hiyo tu.
That's what the devil has done for the world.
Fanyeni biashara wa mama, wasichana, wavulana.
Do businesses of mothers and boys and girls.
Ukija kanisani Jumapili una sadaka na zaka 200, 500, 100.
When you come to church on Sunday, you have alms and tithe, 200, 500, 100.
Hiyo kazi ya kofia Mungu atakupa kesho.
You are going to get that employment of your degree you have.
Na biashara yoyote unayoitaka na kampuni yote unayoitaka, ni kufuga kuku, nitakuombea leo.
And any business that you want, and any company that you want. Maybe you want to have a poultry, I'm going to pray for you today.
Tutaomba kwa jina la Yesu.
I'm going to pray in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa jina la Bwana Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Bwana Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Ile haja ya moyo wako ile,
Your heart desire.
naamini umetubu,
I believe you have repented.
umeomba msamaha.
You have prayed for forgiveness.
Kama mlioana na mlikuwa mmeanza maisha ya giza giza, tena mkaficha, mkafunga ndoa watu hawajui, na umemwambia Mungu nisamehe, tutaomba msamaha jioni ya leo, mchana wa leo.
If your marriage and you have begun life in darkness, and then you hid that, you were united in marriage, people are not aware, and you are telling God, forgive me. We are going to pray for forgiveness this afternoon.
Wengine wanakuja kufungwa ndoa hapa na walitembeleana, hawakuheshimu.
Some are coming to be united in marriage here, and they already visited one another. They never honored.
Leo ni vilio manyumbani.
Today they are crying in the house.
Bwana awasamehe vijana hao, na wewe uliyesikia usifanye hivyo tena.
May the Lord forgive those youth. And you who have heard, do not do that again.
Haleluya! Wewe unaitwa uongo.
Hallelujah. That is called lying.
Na wazee wa kanisa walikuuliza, je, ulifanyaje? Wakasema sikufanya.
And the church elders asked you, have you done this?
Pepo anakuambia ukisema kweli haitafungwa ndoa.
You said no. And you fear that maybe if you say it, you're not going to be united in marriage.
Si ukisema kweli unaokolewa.
If you speak the truth, you're going to be saved.
Haya, leo angalia misiba na
Out to now today, look now, they are mourning.
Amen.
Amen.
Mungu awasamehe mchana wa leo, tutawaombea mimba zitungwe.
May God forgive you this afternoon. I'm going to pray for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umekubali mimi ni muongo.
Because you have accepted that you are a liar.
Dhiki yoyote ile.
Any tribulation.
Amen.
Amen.
Haja ya moyo yoyote ile.
Any heart desire.
Yesu amezaliwa.
Jesus is born.
Leo iwe siku ya wokovu.
Today is the day of salvation.
Useme ni basi, Yesu amekuja kumaliza hukumu yako.
If you say that's all, Jesus has come to finish your condemnation.
Kila mmoja aweke mikono pamoja.
Everyone to put his hands together.
Popote pale ulipo duniani, lile ambalo umetaka Yesu akutakase na umemwomba Mungu msamaha, na Mungu atafanya kazi.
Wherever you are in the world, anything that you want Jesus to cleanse you from, I believe God will do something.
Mwakani mtarudi hapa, watoto wamebebwa baada ya Yesu kusamehe na kazi mmepata.
And in the year you coming back here, and the children, and you have been given employment.
Ile haja ya moyo wako.
Your heart desire.
Tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, angalia dada yule, ndugu yule, awe mgeni awe mwongofu wa zamani, lakini aliacha kazi zake, godoro lake, amekuja mahali hapa Bwana ulipopachagua wewe, tukusanyike, tufundishane, na amefundishika na amekubali Bwana. Mbona arudi bila kupata haja ya moyo wake? Mungu wa mwanzilishi, furaha ya mtu ni apate haja za moyo wake Bwana. Ninakusihi Mungu wa missionary, umesamehe watu wako Bwana, watimizie kila haja ya moyo Baba. Ni uponyaji kwa mwanawe, kwa yeye mwenyewe, uzima ndani ya mili yao Baba. Umewasamehe kila upotovu, kila uasi, wamekukimbilia wewe Bwana. Nao ulisema aungamaye atasamehewa. Wamekukiri wewe kwa jina lako takatifu Bwana Yesu. Ponya watu wako, miili yao watoke hapa wakiwa wazima. Uwatimizie Bwana haja za mioyo yao. Ni biashara, mwenye hana mtaji ukampe mtaji. Ni utasa Bwana, ukaponya matumbo yaliyotasa, na nguvu za uzazi zilizokufa Bwana fufua. Miili iliyokufa ya wazee, hata wamama hawana amani mijini mwao. Wana ndugu lakini si ndugu. Shetani amekufisha viungo. Bwana wewe ni ufufuo. Bwana wewe ni ufufuo. Umesamehe watu wako Bwana. Fufua miili yao, fufua tumbo zao, fufua Baba tumbo zao, ukatie uzazi. Hakuna uzazi. Maana wewe ulisema, mimi niliyesema mzae, je nilifunge tumbo? Sante Bwana kufungua matumbo yaliyokuwa tasa na nguvu za uzazi ambazo zilikuwa zimekufa kwa sababu ya uovu. Umetia uhai Bwana Yesu. Maana wewe hukuja kuhukumu ulimwengu, ulikuja ulimwengu uokolewe. Sante kuokoa ulimwengu. Kila maradhi ndani ya mili hii, haijalishi jina gani, kansa, ni syphilis, ni kaswende, kila jina, ni vidonda vya tumboni. Kuna dhiki inapoteza pesa nyingi kwa wanadamu, kila wiki kusafishwa figo. Bwana samehe ukaponye watu wako. Bwana samehe ukaponye watu wako, waone raha ya wokovu. Kwa imani yako ndugu dada uliye hapa, ile haja ya moyo wako pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Shetani wa utasa na kila udhaifu, Yesu aliutwaa udhaifu wa ndugu yule, dada yule, msichana yule. Amekubali, na Yesu amezaliwa muokoe, na amekubali viungoni mule, tumboni mule, mifupani mule, kwa jina la Yesu. Utii na utoke kwa jina la Yesu. Kuumbike uzima ndani ya watu hao. Watoke hapa ni wazima, wana baraka, wana amani. Ni wewe ulifanya watokane wazazi, wadharau wazazi. Yesu amesamehe.
Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Mimi sijui haja gani unayo. Je, ni kazi? Je, ni biashara? Je, ni kampuni wataka kuanzisha? Je, ni amani nyumbani mwako? Je, ni uzazi wa imani? Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako popote pale ulipo, hapa tulipo na kote duniani. Wewe ambaye umefuatiliza, kwa imani yako pokea. Je, ni madaraka kazini? Je, ni madaraka umeyadai miaka mingi hupati? Kwa imani yako pokea. Asante Bwana Yesu kutimiza kila haja ya moyo ya kila mmoja. Tunyoshe mikono juu tumwambie Bwana asante.
Let us lift our hands and say thank you to the Lord.
Asante Baba Mungu uliye juu kwa jina la Yesu. Kutimiza haja ya kila mmoja, kuponya haja ya kila mmoja, kutia amani pasipo na amani, vyeo makazini, mtaji, amani mijini mwao, ndoa zilizovunjika zikarudi, waume waliotoroka miji yao warudi, wake waliotoroka miji yao warudi kwa jina la Yesu. Watoke hapa wana amani, watoke hapa wana furaha, watoke hapa wana baraka, watoke hapa wana amani, watoke hapa wamepona, wamepata haja za mioyo yao, biashara zao, amani mijini mwao, ndoa zilizovunjika zikaunganishwe, wanaume waliotoroka miji yao warudi kwa jina la Yesu, wanawake waliotoroka miji yao warudi kwa jina la Yesu, vijana wapone nguvu za tamaa za laana, watulie, wapende Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Baba kutenda. Nakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa baba missionary. Asante kutimiza kila dai, kila dai, kila dai na kila dai kutimiza. Asante. Haleluya! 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 Toka hapo ukisema nimepata.
When you come from this place, say, I have God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Muvae ngao ya imani.
Wearing the shield of faith.